Kwa shida sana anajikongoja kwa kusaidiwa mradi apate miale ya jua baada ya kulala kwa muda wa siku kadhaa ndani ya nyumba. Hili linafuata mwezi mmoja unusu akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi akipata matibabu.
We give him a multiplex.
Mwezi ni Februari mwaka huu. Charles Othina ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Maseno alipokea simu kwamba mtoto wake alihitaji matibabu ya dharura kwani mwili wake wote ulikuwa umekufa ganzi.
He was diagnosed to be having GBS, which is a disease that weakens all the nerves.
Jioni hiyo mwanawe alipoteza fahamu na hata kupumua kukawa ni shida, ikilazimu alazwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kulingana na Daktari Hosbon Mabalu ambaye ni mtaalamu wa tiba maungo, Guillian Barre Syndrome ni mkusanyiko wa magonjwa unaoambukizwa kwa safari moja mwilini na chanzo chake bado hakijulikani.
The cause is not yet known. And if you don't know the cause, management also becomes very tricky.
Kufikia sasa familia hii imetumia zaidi ya shilingi milioni 5, lakini bado hali haijabadilika.
I think I've actually touched everything that I have. And if this thing were to go on, I don't know what else I will have to sell.
Ugonjwa wa Guillian Barre Syndrome almaarufu GBS huathiri mtu mmoja kati ya watu 100,000 kulingana na takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka eneo la Kisumu, niite Kassim Mwalimu Adinasi.